Ambacho watu wengi sana wanakiignore ni upepo kwenye matairi. Sasa kama unakumbuka video tuliofanya juzi, tulielezea watu kwamba hii tairi imeandikwa idadi ya pressure ambayo inaweza ikawekwa kwenye tairi, sawa? Sasa kitu kingine ambacho watu hamjui ni kwamba ukiweza ukaweka upepo vibaya kwenye tairi yako inaweza kachangia gari yako kuwa na consumption kubwa sana ya mafuta. Kwa mfano, ukiwa mjini, sawa, sehemu ambayo barabara let's say ni tarmac, barabara ya lami, sehemu nyingi sana, hautakiwi uweke upepo kidogo kwenye gari yako. Kwa hiyo unatakiwa uweke upepo mwingi kidogo. And the reason nakwambia unatakiwa uweke upepo mwingi kidogo ni kwa sababu ukiwa na upepo mdogo kwenye tairi ni kwamba hii surface area ya tairi inakuwa ni kubwa, kwa sababu unajua hata ikiwa ime nani hapa chini inakuwa imeatama kidogo hivi. Kwa ile surface area inapokuwa inaongezeka, that means area of contact kati ya tairi na barabara inakuwa ni kubwa. Area of contact ikiongezeka kati ya tairi na barabara ikiwa kubwa, that means hata gari inapokuwa inatembea ile frictional force ambayo inatumika.